Collins,
Exactly.
good morning, afternoon.
Good afternoon.
Yeah, nimekuona kwa blogs huko Udaku Zone ama Udaku whatever, ukiwa unasema Diana Ross alikuwa anafanya vitu za kichawi. Ati maneno alikuwa anasema ati ulisikianga tu na grandmother zako. Collins, why are you lying to TikTokers? Vitu Diana alikuwa anasema zilikuwa vitu za kijinga. Why do you lie to TikTokers?
I said what I said as Collins Omondi, and I am not answerable to anybody who is trying to question what I was saying. You rather question Diana Ross what he or she was saying.
No, no, no. I'm questioning you because you heard the things she was saying and they were all stupidity. Diana is playing with people's minds and you know it, Collins.
Interpreted, eh? How I interpreted what she was saying is it should not be any part of your business, so to speak.
No, it is part of my business because you're misleading TikTokers.
Okay, I misled my followers. Should I have misled them? Then they are not your followers.
No, not your followers. You are on Paulina's platform. You are not on your own platform.
Okay, whoever's platform that I was, he or she has not complained.
No, no, no. But I am complaining as a TikToker, Collins.
Therefore, I don't think.
As a TikToker, why do you mislead TikTokers? Ukiwaambia ya kwamba Diana alikuwa anasema maneno za kichawi.
Therefore, your complaints are null and void for that matter.
Why are they null and void when I'm actually questioning your conduct? Why don't you just say
You have no right to question my conduct. You are questioning my conduct as a who? You are questioning my conduct as a who?
no, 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 Collins Omondi, as a TikToker, as a fellow TikToker.
No, Lady Jacqueline, you cannot dictate how I interpret.
Mm-hmm. No, no, no. Your interpretation I cannot dictate, but what if you tell them the truth, Kolo?
So you cannot dictate. You cannot how I dictate. In fact, right now, let me give you an example.
Ukiwaambia ukweli ya kwamba hii ndio Diana alikuwa anasema, hii ndio alikuwa anasema.
Let me give you an example. Lady Jacqueline, hold on, hold on.
Ha?
Let me give you an example, okay?
Aha.
Right now we are talking. Sawa sawa. Wewe na mimi tunaongea, okay?
Aha. Aha.
You cannot dictate how I'm going to understand what you are saying. You just speak.
But you are 25 years old, Collins.
The way I'm going to understand it.
I am 48. For that reason, I have more life experience. I will tell you hapa ulienda wrong.
My mother is 60. My mother is 60 years old. She has more experience than yours.
No, but did she tell you?
Unfortunately.
Did you show her what Diana said? Akakwambia hizo ni maneno za kichawi. Kwa sababu hata yeye angekuambia hizo ni maneno za kijinga, hata mamako angekuambia hizo vitu Diana alikuwa anasema ni ujinga. She could have told you, by the way.
Where I was raised is not where you were raised.
No, but we are all Luos. Ulisema kwamba ati mtu akigonga kuma, akagonga matiti, ati hiyo ni laana. Wapi, Collins? We ni Mjaluo kutoka wapi?
No, no, no.
Wapi?
Where I was raised is not where you were raised. Full stop.
No, no, no. But we are all sharing the same culture, the Luo culture, Kolo. Why are you guys
Then my culture choose not to be the same as yours.
bringing, kwa nini mnauzia TikTokers uoga in the name of Diana Ross, Collins?
Ni uchawi, whatever was doing was wrong. Okay, literally, okay, wacha tuongee ukweli, okay?
Uh-huh.
Whatever she was doing was wrong. Sincerely speaking.
Whatever she was doing was wrong, but you need to interpret it the right way, Kolo. Ongea, nakusikiza.
No, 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 don't dictate my interpretation. My name is Collins Omondi. Don't dictate my interpretation, Lady Jacqueline.
No, no, no. But why do you mislead TikTokers? That is what I keep asking you.
Then why do you have a problem with my interpretation?
No, no, no. But it is misleading. That's why I have a problem with it.
You, okay, interpret it the right way. Interpret it the right way to your own.
Melala, you know? That's why it's difficult opening the live in the morning. Let me see. Let me see. Let me call Judge. Hey, those coming in, make sure mweka hat me hapo juu, guys. Make sure mweka hat me hapo juu. Okay, we can begin today. Today. Okay, wacha niite Truth Watchdog ndio huyo hako hapa. Guys, ngojeni, ngojeni, ngojeni. Okay, 1 minute, guys. Oh, hi Sam. But are you also a TikToker? Coral ako hapa na mimi ni kama yeye ndio ako kwa hii live yetu yake Coral Koma. Ameka uso kwa simu la kama ye pia ni TikToker. Ala. Hata yeye anataka kuona huyu Diana Ross ni nani. Ebu, oh, okay, come, I'm live. Oh, Truth Watchdog ananiuliza what time. Okay.
Hata sijui what time, but anauliza. Okay, all right, okay. 10 a.m. Kenyan time. Have a good night. We'll talk tomorrow. I'm here. Ah, karibu, karibu. Hello.
Yes.
Ah, hey, hi.
Yes.
Uh-huh.
Mhm.
Yes. No, it's Fundi.
Mangawa? Oh,
He's the one. He's really good at the ceiling board.
wiring. Oh, ceiling board. Oh,
He's very good at the ceiling board and the wiring is also good to be done mondo kik a new person olware.
yeah. Ati?
Awacho ni wabro time later.
Ang'o wiring? Wiring onego tim mondi kapok oket ceiling board.
Oh.
Donge?
Ah, ok ceiling board to mana rooms kocha gi koni.
Oh.
Koso gi ka be onyalo loso, lakini koro donge obo ng'isi ang'isa miyo
Okay. So sorry guys. So sorry. Ingeni an live at TikTok.
okay.
We utaendeza roof pia?
Roof.
Eh.
Oh, hapana.
Au utaendezi roof?
Inatengeneza hii ya ndani.
Kazi yako ni ya ceiling board pekee. Kwa sababu hii roof pia inafaa nini ibadilishwe. Ni mbaya sana.
Oh.
Ni asbestos. Ile inapeana kansa.
Oh.
Ni asbestos. Sasa watu wengi washaitoa, ni sisi tumebaki nayo.
Oh.
So do you think maybe inafaa tutoe hii roof kwanza ndio tuweke ceiling board ama?
Exactly.
Yeah. Yeah, but huh?
Hiyo roof hii, unajua upande huo ni mabati na hii ni mabati. Sasa hizi mbili hahitaji kutolewa. Hiyo mbili
Yeah. Kwa hivyo ni hii tu ya asbestos.
hii baadaye, lakini ile ingine ya kulala inafaa ikuwe comfortable. Ikuwe comfortable, iko na ceiling board.
Yeah.
So hiyo atafanya hiyo ya huko, atatengeneza ya huko na ya huko.
Yeah. Anaweza tengeneza ceiling board. Okay. Okay. Sawa. Okay. Utakuja siku gani ututengeneze hiyo ceiling board?
Ceiling board. Nyinyi ndio mnasema.
Wacha nifungue uone.
Nyinyi ndio mnasema.
Okay. Simalize naye ili mimi niendelee na kazi yangu.
Sasa.
Yeah. Mimi mkiagree niko sawa. All right, guys. Sorry, sorry, sorry. I'm also renovating my house in Kisumu City. Tafadhali. Anyway, so niambieni mapya. Niambieni mapya, guys. Niambieni mapya. So that is it. If I can atatengeneza leo. Anjeri, wacha tutaona kama atatengeneza. Tutaona. Niko nini Nyargem, niko estate yetu ni ndogo sana. Iko hapa karibu sana na Kaloleni, lakini ni one of the smallest estates in Kisumu. Walisema una nyumba. Mi niko na nyumba on compound, on compound, totally detached. Hii Kisumu tuko na nini, nyumba mingi. Watu wa relax bwana. Watu wa relax. So anyway, Icons, hi, nice to see you. Okay. So anyway, nataka sana tuongee hii story, lakini I want to talk with the right people. I want to talk with this Gigidola. I want to talk with Mam Gladys, nimemwona kwa blogs. Poa sana, never judge. Poa sana. Maureen, I see you, dear. I want to talk to the right people about this issue of Diana. But wacheni niwaambie watu wa TikTok. What you are doing, you are doing everything the wrong way na kitawaramba, because right now kenye Diana amegundua ni ya kwamba hii ndio story anaweza run nayo, borako tu apate followers na viewers. Mnanielewa? So right now Diana is after followers and viewers. Na amegundua akijifanya bado victim kwa Rachel Otuoma, ataendelea kupata hizo viewers na ataendelea kupata hizo followers. Sasa atafanya vitu za kijinga mingi sana, atajifanya sijui anajigonga kuma, unaelewa? Sijui anafanya chant. Hata hizo vitu ukiambiwa kwa Kijaluo alikuwa anasema nini? Ukiambiwa kwa Kiswahili, you will realize she was speaking ujinga. Nothing but stupidity. Mkitaka hata naweza translate to you guys ili mjue alikuwa anasema nini. Collins Omondi, Collins Omondi.
Hey, let me call Collins Omondi. And I know he will not pick. But let me just call him. He's another idiot on this TikTok. He is another mijinga wa wajinga wote. Let me call him. I know he will not pick. Hatashika. Hatashika. Wajinga washikangi simu. Wameogopa kuambiwa kweli. Collins,
Exactly.
good morning, afternoon.
Good afternoon.
Yeah, nimekuona kwa blogs huko Udaku Zone ama Udaku whatever, ukiwa unasema Diana Ross alikuwa anafanya vitu za kichawi. Ati maneno alikuwa anasema ati ulisikianga tu na grandmother zako. Collins, why are you lying to TikTokers? Vitu Diana alikuwa anasema zilikuwa vitu za kijinga. Why do you lie to TikTokers?
I said what I said as Collins Omondi, and I am not answerable to anybody who is trying to question what I was saying. You rather question Diana Ross what he or she was saying.
No, no, no. I'm questioning you because you heard the things she was saying and they were all stupidity. Diana is playing with people's minds and you know it, Collins.
Interpreted, eh? How I interpreted what she was saying is it should not be any part of your business, so to speak.
No, it is part of my business because you're misleading TikTokers.
Okay, I misled my followers. Should I have misled them? Then they are not your followers.
No, not your followers. You are on Paulina's platform. You are not on your own platform.
Okay, whoever's platform that I was, he or she has not complained.
No, no, no. But I am complaining as a TikToker, Collins.
Therefore, I don't think.
As a TikToker, why do you mislead TikTokers? Ukiwaambia ya kwamba Diana alikuwa anasema maneno za kichawi.
Therefore, your complaints are null and void for that matter.
Why are they null and void when I'm actually questioning your conduct? Why don't you just say,
You have no right to question my conduct. You are questioning my conduct as a who? You are questioning my conduct as a who?
no, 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 Collins Omondi, as a TikToker, as a fellow TikToker.
No, Lady Jacqueline, you cannot dictate how I interpret. So, you cannot dictate.
No, no, no. Your interpretation I cannot dictate, but what if you tell them the truth, Kolo?
You cannot how I dictate. In fact, right now, let me give you an example.
Ukiwaambia ukweli ya kwamba hii ndio Diana alikuwa anasema, hii ndio alikuwa anasema.
Let me give you an example. Lady Jacqueline, hold on, hold on.
Huh?
Let me give you an example, okay?
Uh-huh.
Right now we are talking. Sawa sawa. Wewe na mimi tunaongea, okay?
Uh-huh. Uh-huh.
You cannot dictate how I'm going to understand what you are saying. You just speak.
But you are 25 years old, Collins.
The way I'm going to understand it.
I am 48. For that reason, I have more life experience. I will tell you hapa ulienda wrong.
My mother is 60. My mother is 60 years old. She has more experience than yours.
No, but did she tell you?
At 48.
Did you show her what Diana said? Akakwambia hizo ni maneno za kichawi. Kwa sababu hata yeye angekuambia hizo ni maneno za kijinga. Hata mamako angekuambia hizo vitu Diana alikuwa anasema ni ujinga. She could have told you, by the way.
Where I was raised is not where you are raised.
No, but we are all Luos. Ulisema kwamba ati mtu akigonga kuma, akagonga matiti, ati hiyo ni laana. Wapi, Collins? We ni Mjaluo kutoka wapi?
No, where I was raised is not where you were raised.
Wapi?
Full stop.
No, no, no. But we are all sharing the same culture, the Luo culture, Kolo. Why are you guys
Then my culture seems not to be the same as yours.
bringing, kwa nini mnauzia TikTokers uoga in the name of Diana Ross, Collins?
Ni uchawi, whatever I was doing was wrong. Okay, literally, okay, wacha tuongee ukweli, okay?
Uh-huh.
Whatever she was doing was wrong. Sincerely.
Whatever she was doing was wrong, but you need to interpret it the right way, Kolo. Ongea, nakusikiza.
No, don't dictate my interpretation. My name is Collins Omondi. Don't dictate my interpretation, Lady Jacqueline.
No, no, no. But why do you mislead TikTokers? That is what I keep asking you.
Then why do you have a problem with my interpretation?
No, no, no. But it is misleading. That's why I have a problem with it.
You, okay, interpret it the right way. Interpret it the right way to your own.
Collins, when did you ever see a woman beating their putuasi ati kwa kichawi?
And you are questioning me as a who?
Uliona wapi?
Yeah, and you are questioning me as a who?
No, no, no. I'm very sure you have never seen anything like that in your entire life. I'm very sure of it.
And I am very sure you have no idea what I have seen.
What have you seen to actually dictate ya kwamba nani huyu mwanamke ni mchawi?
I have seen what you have not seen.
At 25 years. At 25 years, Collins. Hey, my ear.
It is not about the age. It is what is inside my brains, not what and experience that matters, not my age.
But experience comes with years. You know, you cannot experience that much at 25, Kolo.
Then you cannot dictate what I have seen. You have no idea what I have seen.
Kwa hivyo umeona wanawake wakiwa wana nini, wanafanya uchawi na kugonga ma private parts. Umeona hizo? Kwa sababu wachawi wanga wanafanya kazi usiku wa manane, wafanyangi kazi TikTok live.
Zile vitu nimeona wewe ukiona utakuwa mwenda wazimu. Zile vitu nimeona wewe ukiona utakuwa mwenda wazimu.
Eh, maiye. So anyway, Collo, I just wanted to tell you that kwamba what you are selling to TikTokers ni uoga na uache kuuzia TikTokers uoga. Diana Ross anafanya maneno za kijinga.
See uoga, whatever Diana Ross was doing was wrong. Number two, but then let me tell you this, Lady Jacqueline, you are my friend, okay? Please. We Lady Jacqueline, we Diana Ross and
Niko na that's another thing ulisema, ngoja Collo.
watamaliza, okay?
Ulisema ya kwamba ati Lady Jacqueline alitumia hiyo story jana kwa sababu Lady Jacqueline alisha. Juzi nilikuwa na 4.8K viewers.
No, because I don't understand why.
Ngoja, ngoja, let me tell you something, Collins.
Okay, why you poking your nose?
I had 4.8 viewers the day before yesterday. That's the highest. The day before that day was 7.5K viewers. Nikiwa kwa koti. Kwa hivyo niliisha lini, Collins?
Okay, Lady Jacqueline, kindly, let me say this.
Siishi. Listen, Collins.
Let me say this.
TikTok High Court haitaisha.
Let me tell you something.
That's what I want you to know. Yesterday I had the lowest viewers mentioning Diana Ross.
Okay, I understand. I understand.
Yesterday I had the lowest viewers at 3,000.
I understand
Yeah.
for your well-being, okay? But it is not about the view. The days I used to go consider views for TikTok. Views are just people like me. So let us respect the viewers, okay?
TikTok is views, Collo. Views and money.
Let us respect the viewers.
Let me tell you. TikTok is views and money.
Yeah, me, okay.
Collins, if you don't know the game of TikTok, you are out of the game.
Should it be views
TikTok is views and money. Either hiyo pesa inakuja through M-Pesa ama inakuja through coins.
out of the game?
That is what TikTok is about. So the way you become number one, are you getting the most views and the most money? That is how you do it, Collo.
Oh, okay, number one. Okay, number one, madam. Number one, I respect you. Thank you so much, Lady Jacqueline, for calling.
No, I'm not saying I'm number one right now, but I'm telling you that's how you do it on TikTok. Na kueleza TikTok. Na wewe mwenyewe uko na president wako alishakwambia hiyo mara 20 ya kwamba TikTok is about coins. Kwani umesahau?
Sawa, sawa, Lady Jacqueline.
Yawa.
Sawa, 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 sawa. You have won. You have won the discussion.
Yeah, but what I wanted to focus on is not about Lady Jacqueline ameisha. I wanted to focus on the uoga mnauzia TikTokers. Hiyo in the name of Diana Ross.
Okay,
That is the one thing you need to stop.
you know, there's no problem.
Diana Ross has no power kuroga mtu yoyote TikTok.
There's no problem. If you're having a problem with Diana Ross, call Diana Ross. You are calling the wrong person.
No, what I'm saying is she has no power kuroga mtu yoyote TikTok.
You are telling the wrong person.
Hana.
You have the right information to the wrong person.
No, but you are spreading that on TikTok. Ya kwamba Rachel atapata madhara kwa sababu ya vitu Diana Ross alipata jana. Na hiyo ni uongo, Collo.
It doesn't matter, but now you are telling the wrong person. You have the right information.
Okay, sawa. Collo, bye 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 then. Bye bye. Bye bye. Thanks for talking to me.
Thank you.
Aya. All right. So guys, so aha. Mam Gladys, mkimtafuta Mam Gladys mniambie wadau. Mam Gladys. Yeah, Mam Gladys wadau. So what Diana Ross was saying yesterday was ujinga. It was all bullshit. It was hot air. Okay? Let me see if I can find that video and play it out ili msikize anasema nini. Kwa sababu watu wengi wako wanaelewa anasema nini. You know, Mam Gladys mkimpata mniambie. Iko kwa blog gani wadau? Hiyo kitu alikuwa anasema iko kwa blog gani? TikTok wiki hii ama iko wapi? And then I'll translate. Alafu mjue it is all bullshit. Ni ujinga tu. Ngoja kidogo. Yeah, nafikiri nimeipata. Declares war against Rachel for using Githaiga to put a note. No, not that one. Diana has declared war. Haiko hapa TikTok. Nini? Iko kwa nini? Shooting Star. Okay, Shooting Star. Sawa. Shooting Star. Kwa nini watu wanawekea Collo nini love heart? Kwani Collo nini imemfanya? Ah, Tezeke Toma in Luo. Aya, ndio hiyo. Hebu acha niwaambie kitu anasema.
Samehe. Don't keep quiet. I want to talk to ni Ezekiel Otuoma. Shh. Be quiet. Tidi, umerudi? Urudi haraka haraka kabla hii mate. Nataka niongee haraka kabla mate ijajaza hii towel. Fanya haraka.
Na tuweke hapo hivyo tishu, anaweza tuangushia mafi hapa tushangae.
Eh, kwani nasi alizikwa na diaper ama haikuwekwa?
Kwani watu wa Montezuma wakuweka diaper vizuri? Aya basi. Aya, haya, haya. Hiyo ndio vile iko. Ezekiel Otuoma aluongi an anya Kosoko.
So anasema Ezekiel Otuoma nakuita, mimi ni msichana kutoka Kosoko. Haya.
Nyaku mager ma joma nosetho mor nindo morumo motho modhi moae duto te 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 te
Sasa hiyo kitu amesema hapo ni ujinga yote. Mtoto wa sijui place mbali penye watu walikufa wote. So Modhi walikufa wakaenda. Guys, all of us from where we come from, people have died. Hakuna mtu mwenye kwao, hakuna watu wamekufa. Sasa all that is ujinga, bullshit, hot air. Na Kapunye anajua, that is why anaisema kwa Kijaluo, ili mdhani ya kwamba kitu anasema ni kitu ya ajabu. Okay?
te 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 aluongi kendo kagiyo ni
This is all bullshit, guys. Ati nakuita tena na kugio. Nani anajua what we mean kugio kwa Kiswahili? Ati tena kagio ni hii hii hii. Inaitwa ululation. Aki, I'm calling you and I'm ululating. Yi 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 yi. What is that? That is bullshit. Total hogwash. Alafu watu wa TikTok wanakimbia ati wameogopa. Hapana, mtu anasema you are misleading Rachel. Nyarmeru finest. Endeni nini muuze hiyo uoga kwa Wameru, sio kwa Wajaluo. Hiyo uoga, it will fly with you who does not understand Luo culture. It is all hogwash, and I'm telling you the truth. Luos here will tell you there is nothing she said that was actually of substance. Nothing at all. You know, she may be a witch in her head, but she has no power to cause anyone sijui kutoka kwa kaburi kwenda wapi. It is ujinga. Yes, Julia Dora. Thank you. It is ujinga na wazimu na bipolar.
iwuog e bur kuma intie
Actually, the only true thing that these people are saying is ya kwamba ni mabipolar and they are not measuring dawa. Most of them ni mabipolar. It is a fact. You know, the way you see they are behaving, most of them are diagnosed bipolar. Ni venye tu hawataki kusema. Na I'm very sure someone came here juzi akasema, anaitwa Milia, akasema, si vizuri mseme sisi ni bipolar, si vizuri kunini. But it is the fact that their bipolic behavior is affecting TikTokers. You know, na wamesema wamezi dawa. Msimeze dawa basi. Aha.
sani. Jaodi emomiyo aluongi.
Anasema bibi yako ndiye amefanya na kuita.
Chiegi emomiyo aluongi.
Again, the same thing. She's repeating the same thing. Bibi yako ndiye amefanya na kuita. Nothing at all.
Iwuog e bur sani.
Utoke kwa nini grave saizi.
Kagoni pat nyara kawuono adwa ni
Nikitwanga kuma yangu saizi nataka utoke. Pat nyara ni hiyo, ni the face of your putwasi hapo juu. Ati saizi ati anagonga nini? Such things wanga zinafanywa na wanawake wendazimu, sio wachawi. Wachawi wafanyangi hizo vitu. Unaelewa? Ni wanawake wendazimu. Sasa nyinyi bipolar mume confuse na nini? Na uchawi. That is the problem with TikTokers. Mna confuse issues. You know? Yeah, totally unhinged. Thank you.
iwuog e bur mondo idhi konya manyo kuma noike chuora.
Aya, nakuambia utoke kwa grave uende unisaidie kutafuta penye bwanangu alizikwa.
Imany kuma noike chuora cha mondo chiegi okonya manyo kuma noike chuora.
Unisaidie kutafuta penye bwanangu alizikwa, ili bibi yako anisaidie kutafuta penye bwanangu alizikwa. Hii anasema kwa sababu Rachel alimwambia hata penye bwanake alizikwa hajui, which is true. Guys, Kapunye bought that plot, hiyo plot yenye alizika bwanake, kwa sababu aling'ang'ania mwili ya bwanake na watu wa kwa kina bwanake. They fought for that body with the husband's family. They fought. It was fierce, fierce fighting. You understand? So then she took that man, she buried him kwa plot yenye alinunua akishaenda ng'ambo. So what Rachel said ya kwamba hata ujui penye bwanako alizikwa, it is true. Kapunye has never even stepped on that plot. Hajui hiyo place ni wapi. Hey, it is a plot, mamake. It's a small plot.
Kiseyudo chuora, ichung chuora mondo odonj kuom chiegi.
Ukishapata bwanangu, umsimamishe bwanangu aingie ndani ya bibi yako. Some kind of juju. Mnaelewa? Anajaribu kumwambia ati ukishapata bwanangu utafute ati Lady J unaharibu. Lialin, kama we ni usio Mjaluo usiongee hapa, okay? I'm interpreting what this woman is saying. Don't talk if you're not a Luo. Thank you.
Adwa ni chiegi.
Mkishauziwa.
Zana naye, hakuna jirani ananigongea, unapiga kelele, sijui nini nini nini. So I'm lucky.
Nataka popote penye bibi yako atakuwa anatembea au awe akiwa anaona bwanangu na kuita Otuoma. Unaona? Aha.
Aluongi kawuono ni kendo abiro luongi kawuono.
Na kuita leo tena, nitakuita leo, na kuita Otuoma,
Abiro luongi kendo.
nitakuita tena,
Kendo abiro luongi kendo sama chielo.
nitakuita tena saa zingine,
Adwa naluongi dibiriyo.
nitakuita mara 7.
Aluongi odiochieng' ma kawuono ni nikech odiochieng'ni ema noike chuora higni
Nakuita leo kwa sababu leo ndio bwanangu alizikwa
4 manokalo. Aluongi mondo ia e bur, ichung' malo.
4 years ago. Nakuita ili usimame.
Adwa ni idhi manyna chuora kuma nitie.
Nataka uende utafute bwanangu penye yuko.
Iluongna chuora kuma nitie e lo. Kapo nono ni an anyakwar Okong'o
Uite aya, saizi anajitwanga kuma, anasema uite bwanangu penye yuko chini ya ardhi, kama mimi Nyakwar Okong'o, grandchild ya Okong'o.
Kolumba Matara.
Aya, anaita sasa her grandfather's name. Alafu anapiga bells, guys. Anapiga bells.
Kong'o bur manowuok kama John manosetho nene noseaye. Aluongi. Aluongi. Adwa ni kamoro amora ma Recho wuothe to ne
Aya, anasema tu nakuita, nakuita. Alafu anasema nataka popote penye Rachel anatembea anaona bwanangu.
chuora. Gimoro amora ma enomul one chuora.
Ati chochote ataguza aone bwanangu,
Nyaka chieng' wayud liel kuma noike chuora.
mpaka siku moja aone matanga penye bwanangu alizikwa. Sasa hiyo it does not even make sense. You understand? That's why I keep telling you the things this woman was saying were hogwash. Total ujinga. Na nyinyi mko hapo mmeogopa ati mnataka Rachel apologize. Mnataka Rachel apologize kwa ujinga, you guys. Kwa upuzi, kwa hot air, hogwash. Mmeuziwa.